Jamani, Mheshimiwa Rais yuko wapi?
Napeleka tu Morogoro
Yuko Morogoro.
Kuna taarifa yote inatueleza hapo kinachoendelea Morogoro?
kwamba kicheko mpunga.
Kwamba Morogoro mpunga umo,
Mpunga.
Ameongeza bei ya mchele.
kicheko mpunga, bei ya mchele
Hiyo ameandika Uhuru na nani ameandikaje?
Ameongeza?
Na unataka kwanza nipite katika Habari Leo.
Habari Leo wanasemaje wao? Maki ndo wao.
Habari Leo gazeti la serikali. Unataka kujua chochote?
Hawajazungumza lolote.
Samia akemea viongozi walanguzi na wanyonyaji.
Mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais anatuambia haya.
Ana mazito.
Mazito na ambayo taifa inapaswa iyasikie, ione utekelezaji wake, ufanisi wake, serikali yake ambayo iko madarakani inawatendea nini wananchi wake.
Ndio.
Tunaenda kwenye uchaguzi kesho kutwa hapa na tunaenda kwenye uchaguzi ili tuweze kupima matendo ambayo yametendwa na Mheshimiwa Rais katika utawala wake na tuweze kuona namna gani ambavyo tutaweza kuirudisha serikali hii madarakani katika yale mazuri ambayo tunatarajia.
Wa serikali za mitaa Ndio.
Lakini nchi imegubikwa na maumivu ya kundi la wahuni watano waliotumwa sijui na kinyangalika gani.
Na si wahuni watano tu. Yani
Yaani sisi kuna kundi la wahuni watano ambao wametuvuruga, tunashindwa kusikiliza direction ya taifa.
ya taifa.
Bwana, hapa kulitokea tatizo dogo tu, sio dogo, kubwa lingine lilitokea. Yule mkuu wa mkoa yule anaye mwenye kesi ya kulawiti, nchi ilisimama hapa.
Nchini sasa
Na tumemwona mahakamani.
Tumemwona mahakamani.
Na yule ni mkuu wa mkoa mteule wa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Hawa wameteuliwa na nani hawa?
Umenielewa?
Mpaka saizi hatujawasikia wako wapi.
Na lile halina video lile.
Hawa wahuni tu hao.
Na lile halina video,
Lile halina video.
limefanyika faragha.
Lakini nchi ilisimama.
Hili nchi ilisimama.
Na polisi walifanya kazi kama wana akili nzuri.
Hili lina video kabisa. Lina sura za watu wanaoonekana kabisa.
Wanataka
Wanasema wanafanya utaratibu wa kuwakamata.
upi?
Wanasema mchakato.
Mchakato.
Mchakato. Huo mchakato upi?
Unajua sisi tunawasemea kundi kubwa la watu na sisi tuko wachache sana.
Bwana wewe una
Sembwela.
Laiti hawa watu wanaohusika na haya masuala wangeona kwenye simu zetu tunavyovipokea,
Sasa mtu mmoja hapa ameniandikia, anasema jeshi letu limejaa vijana wahuni kama hao, aina ya wahuni kama hao. Ile tume ya haki jinai haijamaliza kazi yake. Kitendo kilichotokea na kufanywa na askari ambaye anakabidhiwa bunduki atulinde ni jambo la fedhea sana kwa jeshi letu. Amali Tem.
Sasa tayari kuna maneno yanasema kwamba wale ni askari wa jeshi la wananchi.
ndio wawavue sasa. Watu washaunganisha.
Ndio.
Kwa hiyo watoke sasa.
Yote hayo watoke waseme.
Kwa hiyo hapa jeshi nao liko under pressure sasa. Bwana, hao ni askari wenu?
Mwenu.
Ama sio kimya.
Yaani jeshi litoke liseme hawa ni askari wenu?
Liseme bwana, au lijitenge liseme bwana hawa
Liwakataa.
Wakwetu tumewavua, endeleeni nao.
ninao.
Wakati tunaangalia filamu moja maarufu sana duniani ya kusulubiwa kwa Yesu, kuna eneo alipelekwa Yesu ili asulubiwe.
Inaitwa nini?
Kuna mwamba mmoja mtoa maamuzi kawasikiliza wale watu, akapanda juu akaomba maji anawe, kwamba Pilato akaomba maji anawe.
Pilato yule.
Jamani, kwa maelezo yenu mimi huyu mtu sidaiwi, mpelekeni huko.
Misimo. Mtajua wenyewe.
Kwa hiyo hizi tetesi linaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ndio. Yaani sisi jeshi letu kabisa, sisi wananchi.
Kama alihusiki, kama wale sio watu wake.
Kama sio watu wake.
Litoke.
Niseme kwa sababu sio kesho kutwa itadhihirika hivyo, lakini walikuwa na nafasi ya kusema mapema hapa. Sasa hapa katikati wanachafuka tu. Haya, haona watu wanaanza kusema.
Lijitenge nao.
Wanasemaje huyo bwana?
Anasema unaona kama anasema jeshi letu.
Damage inaanza hiyo. Damage inaanza hiyo. Damage kwa polisi kubwa, so far kubwa kabisa.
Wangapi?
Sasa damage inakwenda kwa jeshi sasa.
Sasa mwingine anasema jambo la kusikitisha sana ni unyama sana. Ndio maana bwana Zembwela hapo huwa anaomba hii kazi ya kuwanyonga. Kama kuna watu wanaficha wawatoe, binti yawe katika ulinzi zaidi, wakamatwe, iwe mfano. Inauma, inaumiza, inasononesha. Mtu huyu ameandika lakini hajaweka jina lake.
Endelea, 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 endelea na raia.
Raia wameandika, wanakuja, yani uraia wanazungumza.
Endelea na raia. Endelea na raia.
Sasa mwingine anasema hili ni jambo baya sana, lilaaniwe na kila mmoja. Jeshi la polisi, huu ni mtihani wao, watupe majibu kama lile la Mbeya, kazi ilifanyika chapu, wanyonge tutazamwe. Steven Chamle.
Basi huyu naye anakwambiaje? Hakika kaka, Watanzania wote tunatamani kusema kitu na tunatamani mpaka kufika leo kama watuhumiwa hawajakamatwa, inatakiwa mtu awajibike. Anonymous, hataki jina lake litajwe, ni mtu.
Huyu bwana anasema bwana, mimi naitwa Kaniki.
Hili ni jambo la kusikitisha ndugu yetu Kaniki. Hili ni unyama, tena ni unyama uliopitiliza.
Yaani mimi nimesitisha magazeti. Endeleeni na taarifa za watu.
Yani leo tunazungumza na watu, leo wenyewe wanazungumza. Sembi Hassan Sembi yuko Moshi, anasema bwana Ndimu, bwana Chumvi na King Mende, hiyo mada ya binti kwa kweli inaumiza sana. Nikiwa kama mzazi, mfano mdogo uvae viatu vya huyo mtoto, uwe mzazi wa binti utajisikiaje? Nisiwe msemaji mkuu, ila haki na sheria yake ishike mkono, na huyo mama aliyetuma watu naye awe genge moja yani akamatwe haraka sana.
Kurasa za magazeti.